Kikosi cha pili ambacho cha Yanga wakicheza na timu zote ligi kuu, kwa maana yake kama atakuwa na bakwa ambao kitaratibu haruhusiwi kama kubakwa. Hii Yanga ambayo tumesema msimu huu ambao anaenda katika kabingwa, ndio umeona hii hapa tafsiri yake ambayo ameenda shirikisho. Tumeona tafsiri yake. Umeona katika kikosi ambao wametoa cha wiki, si ndio? Cha CAF wametoa cha wiki. Unakuta Yanga wako ngapi? Wa Yanga unakuta watatu katika wiki hii, wiki iliyopita wamemkuta mmoja, unakuta watu wanne. Kwa katika barani Afrika unakuta Yanga, wachezaji wa Yanga katika michuano ya CAF wanaonekana mara nyingi zaidi kuliko kikosi kingine chochote. Hiyo ndio tafsiri ambayo mwanzo wa msimu nilikwambia kwa Yanga hii ni bora kuliko timu yoyote barani Afrika. Yanga hii ni bora maana yake kuliko timu yoyote ligi kuu Tanzania bara. Tafsiri yake ni nini? CAF ametoa majibu. Na tuliwaambia katika usajili ambao tulianza katika usajili mkubwa kabisa, tuliwaambia tunasajili wachezaji kwa ajili ya kuchukua kikombe chochote ambacho kinakuwa mbele yetu. Hii ligi kuu Tanzania bara leo ndio imeisha rasmi hapa. Ligi kuu imeshaisha hapa. Hizi pointi 8 hawezi kufikia. Yaani ni kilima kirefu zaidi kuliko chochote. Tushamaliza hapa ligi kuu Tanzania bara. Tunajiandaa na shindano kubwa kuliko yote. Tunaenda shindano la shirikisho. Shirikisho tunaenda kwa BAMAKO. BAMAKO hatuna kisasi nacho zaidi ya Mwarabu. Yaani sisi nia yetu na hasira zetu ni Mwarabu. Najua BAMAKO utampiga nje ndani, lakini hasira zetu zaidi ni Mwarabu. Mwarabu hawezi kutufunga sisi kwa kikosi hiki ambacho CAF anafahamu ndio kikosi bora kuliko chochote. Na upande wa pili tulizungumza msimu unaoanza, tukasema ndugu zetu makosa makubwa ambayo wanayafanya ni katika usajili. Bahati mbaya bahati nzuri nikashambuliwa, lakini mimi siwezi kukubali kushambuliwa na mawakala wa shetani. Kwa lazima tuseme ukweli. Walifanya makosa katika usajili na maona sasa hivi tafsiri yake ni nini. Jana umeona wanalalamika, viongozi wanalalamika, mashabiki wanalalamika, wachezaji wanalalamika, mwekezaji analalamika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kubwa kuwa hawa kikosi chao ni dhaifu. Na hii tulisema katika mstari ambao tumeona hata mashindano ya kimataifa. Njia alizopita katika mashindano ya kimataifa ni njia rahisi kuliko kundi lolote. Kwa mfano tumeona Vipers amemwondoa TP Mazembe nafasi ya 7 ni Afrika. Lakini unamuona Oloyo amemtoa ASEC ambao Simba hapa 3-1 kule 3-0. Kama ingekuwa knockout maana yake Simba si angeondolewa. Huyo maana yake katika njia ngumu. Raja Casablanca maisha nusu finali. Katika hatua za awali za makundi nilisema kabisa hatua za awali, mchakato wa awali. Tukasema jamaa wametoa marofa wenzao. Ndio maana vengia katika makundi mwapata changamoto. Ndani ya mechi mbili amefungwa goli 4. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kila mechi anaruhusu goli 2. Kama akicheza mechi 6 maana yake atafungwa maana yake goli 10 na ngapi? Goli 12 na pointi 0. Hiyo maana yake ndio imesadifu ile ambayo wanasema hawa kikosi chao ni dhaifu. Lakini kitu kingine, msimu uliopita walikuwa wanajitahidi katika wiki katika kikosi cha CAF angalau apata mchezaji mmoja, mchezaji wawili, lakini katika mechi mbili hawana mchezaji hata reserve. Hii ndio tafsiri yake. Lakini ya makosa makubwa yalianza katika uongozi. Na mimi niwaambia, mnene ule uchaguzi, chagueni watu wa mpira ambao watasaidia. Waanze katika uongozi. Uongozi hao ndio wameleta kina Kibu Denis, wakina Sawadogo na kadhalika. Kwa maana yake mashabiki wa Simba msimtukane kocha, msitukane wachezaji. Tukana, chukua Babati Ageni pale juu, chukua Maiviza mkungute, chukua Mangungu pale juu mkungute, kwa sababu wao ndio wameleta wachezaji. Kwa nyinyi maana yake tafsiri yake msilalamike chochote, lilieni na uongozi wenu. Hiyo ndio tafsiri kuu ambayo nawaambia. Na nyinyi waandishi msaidie mpira wa nchi hii. Yaani nyinyi ndio mna kazi kubwa kweli kweli. Acheni kuwapamba watu ambao hawana maana. Katika dirisha kubwa lote na dirisha dogo wamesajiliwa wachezaji karibia 14 ambao mchezaji ambao amepata nafasi ni wawili tu. Brother Dejan yuko wapi? Hokra yuko wapi? Watala yuko wapi? Hoko yuko wapi? Hapa yuko wapi? Umeelewa? Au nani Sawadogo yuko wapi? Baraka yuko wapi? Nazungumza wameingia ndani ya kikosi hao? Hawajaingia. Kwa nyie waandishi, samahani kwanza. Nyie waandishi ndio mtasaidia mpira wa nchi hii. Nyie ndio muamue muue mpira wa nchi hii au muweze kufanya kupeleka mbele. Hawa wamefanya makosa katika usajili na nyie mkawa na pamba. Kwa hizi takataka hizi hatutarajii tena katika msimu unaokuja tuzione. Nyie mkizipamba maana yake nyie siku ya mwisho mkifa, nyie maana yake nyie wote motoni, kwa sababu nyie mnahamasisha watu katika uongo. Kwa zile takataka zile ambazo tulizilalamikia ndani ya msimu ujao sitaki kuziona, lakini mwanze pale juu hapo vipi?
Mwalimu, umesema Yanga ndo klabu bora barani Afrika kwa sasa. Nikukumbushe kwamba wewe unacheza shirikisho. Shirikisho ni mfano wa Europa. Kesho kuna mchezo kati ya Manchester dhidi ya Barcelona. Ni tunaita Europa ndogo. Jana ilichezeka mchezo Madrid na Liverpool. Ni UEFA kubwa. Wewe kwa nini unasema Yanga ni klabu bora wakati uko kwenye kikombe kidogo kidogo tu?
Hiyo kidogo nasema wewe, lakini nataka kufahamu kombe la kwanza barani Afrika kuanzishwa ni shirikisho mwaka 1956. Baadaye wakaja mabingwa wa Afrika mwaka 1959. Umeelewa? Baadaye ikaja kombe la washindi. Kwa kombe kubwa lilianzishwa ni hili hapa, lakini tafsiri yake ujue ukubwa wake. Mazembe wako nafasi ya 7, wako kombe la shirikisho.
Pyramid wako nafasi ya 9 barani Afrika, wako kombe la shirikisho. Lakini angalia. Simuona Raja Casablanca. Katika timu 24 za Super Cup Raja Casablanca yupo. Uongo kweli? Kampiga hapa Madunduka hapa, kampiga goli 3 hapa. Na kenda kwa atapiga goli 10. Lakini jiulize, Mazembe wapo katika Super Cup nafasi ya 7. Je, wapo katika shirikisho wapo? Wapo kwenye shirikisho, si ndio? Lakini vile vile katika Super Cup wapo. Lakini wapigwa na Yanga ambao wapo kwenye Super Brother, ukienda katika kombe maana yake tafsiri yake sio kama ni timu ndogo, hapana. Tunaangalia ukubwa wako na nini. Tujiulize Mazembe ana makombe mangapi? 5, si ndivyo? Si wapo shirikisho? Simba ana kombe hata moja hata achana nalo. Hata la ndani hana hata moja hata msimu wanalo. Kwa tafsiri yake sio kuwa maana yake unashika kombe gani, tafsiri yake unaangalia, je, wewe una ukubwa gani? Wewe kwa akili za kawaida mimi nikutana na wale madunduka wale kwa kosi hili, subiri kwanza, subiri basi. Wewe si unasema ile kombe kubwa? Tumekutana na Simba katika msimu huu. Ngao jamii sijamuua. Sijamuua ngao jamii. Skafa. Kwa tafsiri yake kwa una kombe fulani haisadifu kama ni mdogo au ni mkubwa. Maana yake tunaangalia, je, katika ile kombe. Je, wewe unaona kutana ni nani giant? Wewe kwa mfano sasa hivi kati ya Simba na Yanga na giant. Mwenye makombe 80 na mwenye kombe 55 nani giant? Timu ambayo imempiga mwenzake mara nyingi nani sio giant? Ina ngao jamii na FA, ina ngao jamii na FA, ina ngao jamii na FA na ligi kuu. Hiyo sio giant ndani ya misimu miwili. Jiulize, chukua mchezaji mmoja mmoja kati wa Simba na Yanga, nani na wachezaji wazuri? Achana na hivyo tu. Kwa wachezaji wazuri, jiulize kati ya Simba na Yanga nani amepromote ligi kuu Tanzania bara? Nani mpaka nafasi ya 5 ligi kuu Tanzania bara kama sio Yanga? Brother, sisi tupo katika kombe kubwa ambao CAF ndo alianzisha mara kwanza zaidi. Brother, kule ameenda kwenye tatu, tunasema sema msimu huu. Msimu huu tunabeba Azam, hatumtaki tena Madunduka. Kwa sababu akienda kula beba nyota yetu na akienda kule goli 3-3 brother, 5-5. Wewe unakubali taifa pia goli 5-5 goli 3. Mpaka sasa hivi anapoenda hata sifuri unasema hiyo timu. Brother, Simba ni timu ndogo kama timu nyingine. Simba ni chipukizi, Madunduka ni chipukizi kama timu nyingine. Brother, mimi nakwambia yule kocha ikifika Pasaka, wewe unakunywa bia ngapi? Bia ngapi unakunywa niambie?
Hivi
Brother, nimekuuliza swali. Au ni pombe?
sinywi pombe.
Soda ngapi unakunywa?
Sinywi soda.
Soda ngapi?
Sinywi soda.
Juisi.
Sinywi soda, sinywi juisi.
Maji.
Labda maji.
Maji mangapi unakunywa?
Chupa moja.
Kubla babake. Wewe mnakupa maji 10 akitoboa Pasaka. Brother,
Na swali la mwisho mwalimu, najua umechoka. Hebu niambie timu ya kwanza Tanzania kuweka rekodi ya kufika robo finali klabu bingwa barani Afrika.
ni Yanga ya kwanza, ni Yanga mwaka 69 na mwaka 70. 69 tumeenda robo finali, 70 tumetolewa na Asante Kotoko mesha shilingi kama nakumbuka. Asante Kotoko anatoka 70 hapo, anaenda kucheza finali na National Ahly. National Ahly anapigwa goli 3-1 na Asante Kotoko. Kwa tafsiri yake ni nini? Kama Yanga ingekubali ya kwanza, kama CAF ingekubali ile shilingi, ingekuwa Yanga. Maana yake Yanga ingekuwa timu ya kwanza so Tanzania, katika Afrika Mashariki kuchukua kombe la klabu bingwa ile mwaka 70 brother.
Walikuwa wapi?
69 brother, mimi mwaka 70 brother mimi.
Walikuwa wapi? Story hizo.
So
Na Inter Milan.
Super League Mazembe haipo kwenye soka sasa hivi.
Na
Mazembe ni kama tu inajitafuta.
kama yani kama nyie na nataka nikwambie Sako zile nywele alizoweka ni kama Zuena mtupu.
Tulia, inajitafuta. Ngoja basi, unatukosea. Sisi hapa Simba kama Kisinda mtupu.
Yani Sako na Zuena anaitwa Sazeni.
Kisinda na Zuena ni ndugu. Kisizu.
Hapana.
Kia Mungu anakuambia.
Bwana mimi
Tuliweke sawa hilo la jezi. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ilivyotangaza jezi za kimataifa, kesho tu zikapatikana dukani. Tofauti kwa Simba imetangaza alafu kasema baada ya tarehe fulani. Tofauti ipo wapi kwenye klabu hizi mbili?
Simba pana ujanja ujanja.
Tofauti. Tofauti
Pana wajanja wajanja wengi sana, yani watu wengine matapeli na nini. Yani Simba imekubali kuwapokea baadhi ya watu. Imeingiza system fulani pale. Ile system kina Samjo pale. Wameingia kina Samjo, wale Samjo ndo wanaosamjua.
Vunja jungu atuzingua.
Eh?
Vunja jungu atuzingua.
Vunja jungu.
Atuzingua.
Ndio nani?
Kwa sababu gani vunja bei? Kwa sababu gani huyu? Msimu wa kwanza, msimu unaanza. Mimi kwenye hilo sitaki kupepesa macho. Msimu unaanza, jezi za Simba zimechelewa kufika. Unakumbuka? Msimu unakuja huu hapa wa klabu bingwa. Kila mtu anajua kwamba Simba anacheza klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye hajui. Viongozi wanajua, mwandaji jezi anajua.
Ndio. Kabisa.
Inakuwaje jezi hazijafika kwa wakati? Sawa, not order. Ulikuwa wapi toka msimu unaanza? Kama ni changamoto ni order.
Sasa
Mbona hizo zimefika? Kwa sababu jezi za Yanga kama wana design bongo, hazitengenezwi bongo, na zinakuja unajua. Hapa jezi hazitengenezwi zinakuja. Sasa inakuwaje za uto zinafika, afu za mnyama zinachelewa?
lakini pia na
Kwa hiyo viongozi kwenye hilo waamke, wajiongeze, wapambanie. Msimu unaokuja hatutaki masiala. Hatutaki kona kona. Tunataka jezi tupate kwa wakati.
sasa
Tunataka ubingwa urudi kwa sababu wao unajua wao wanapiga kelele sana. Hao unajua usajili wa maana tunataka. Yeye hataki longolongo. Hawa watusumbua wakati hawa si wadogo sana kwetu sisi. Chifu, ukizungumzia kafu sio masiala. Yaani ukizungumzia kafu unazungumzia Simba, Al Ahly, Experience, Raja.
sasa lakini haya basi.
Hawa wadogo sana.
Sasa wewe mkubwa nisikilize na mimi. Nyie sio wadogo lakini nyinyi mna sawa wadogo.
Yaani hicho kitu lazima tukiweke sawa.
Tatizo.
Sawa dogo. Haya, napenda niseme kitu kimoja. Unajua siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu anahangaikia masuala ya Uturuki. Watu wa Uturuki wanamuomba kuhusiana na majengo kuanguka. Jumamosi Mwenyezi Mungu watu wanamuomba wale wa Ukraine wapi. Kwa hiyo hatoshughulika na habari za Simba na Vipers hata kidogo. Jumapili Mwenyezi Mungu ni siku ya utulivu. Sasa pale ndo anasikiliza maoni yetu sisi waombaji. Mwenyezi Mungu tunakuomba ijalie Yanga ifanye vizuri. Alafu ukizungumzia kwamba Yanga miaka 4 ilikuwa haifanyi kitu, ukizungumzia historia, hata historia Mohamed Ali na mie saizi ukituweka pamoja, zamani Mohamed Ali alikuwa anaweza kunipiga, lakini sasa hivi Mohamed Ali hawezi kunipiga bondia yule.
Mohamed Ali ashafariki.
Ndio hawezi kunipiga kwa sababu si tukurupuki, tunawasikiliza serikali.
Hawa wanapenda hela.
Serikali ndio itatuambia bwana hivi na hapa tunataka tusikilize, maana nasikia serikali inataka kutoa tamko juu ya mapumziko kwa kazi nzito tuliyoifanya, wachezaji wetu walioifanya. Kwa hiyo nchi inatakiwa kupata mapumziko ya wiki 2, likizo. Ushasikiaga likizo za wanafunzi? Ndio tunapata Watanzania wote likizo kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika, na hawa watakuwemo katika hiyo likizo. Sio likizo inawahusu Yanga tu, Mtanzania. Umeelewa? Na kwa sababu hata kipindi tunaenda masuala ya kwenda kujiandikisha sijui ile sensa, ilikuwa unaulizwa wewe mwananchi sio mwananchi, wewe uliulizwa ukajibu nini?
Tanzania.
Asanteni sana.